Ninaomba ieleweke kuwa moja ya majukumu ya baraza la wazee ni kukishauri chama, lakini vile vile kuongea na Watanzania kwa ujumla wake. Sote tunafahamu kuwa msimamo wa Chadema kuhusu mchakato wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unaoendelea hapa nchini bila kuzingatia maoni na ushauri wa wadau mbalimbali katika uchaguzi huu, na wadau hao ni pamoja na Chadema kama chama kikuu cha upinzani hapa nchini. Chadema kama chama kikuu cha upinzani hapa nchini ilipeleka mapendekezo kuhusiana na maboresho au mabadiliko ya kanuni na sheria za uchaguzi toka mwaka 2024, lakini mpaka leo jambo hilo au maoni hayo hayakufanyiwa kazi yoyote. Lakini kama chama kikuu cha upinzani tumekuwa wahanga wa chaguzi mbalimbali kuanzia uchaguzi wa mwaka 2014 wa serikali za mitaa, 19 serikali za mitaa, lakini uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 ambapo kimsingi uchaguzi ule, mchakato wa uchaguzi ule uliibwa. Kwa hivyo sisi kama Chadema tuliona kabisa uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa uchaguzi bali uchafuzi. Kwa kuwa sote ni Watanzania na hatuna nchi nyingine ya kwenda, tumelazimika kuja kuongea ili kunusuru taifa hili kwa yale ambayo yanaendeshwa na Chama cha Mapinduzi. Moja ya jambo ambalo tulifanya kama ambavyo nimesema, tulipeleka mabadiliko, maoni ya mabadiliko ya mfumo wa kisheria na hasa sheria za uchaguzi. Na moja ya mambo hayo yanatokana na katiba yetu. Kwa mfano, katiba yetu ibara ya 41(7) inazungumzia kuhusu matokeo ya urais yasihojiwe na mahakamani, jambo ambalo sisi tunaona ni muhimu sana ibadilishwe kwa sababu inawezekana kabisa kukawa na matatizo au matokeo hayo yakawa sio halali. Lakini katiba ibara ya 41(7) inasema kwamba matokeo ya urais yasihojiwe na mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunapingana na hili kwa sababu ya tunaona kwamba jambo hilo halijakaa sawa au ibara hiyo haijakaa sawa, na kwamba wale wagombea wa urais wanaweza wakaenda mahakamani na kuhoji matokeo hayo kama ambavyo nchi nyingi za Afrika na duniani kote yanapofanyika. Tumeona mfano wa Kenya. Lakini vile vile ibara ya 41(6) tunasema kwamba mgombea wa urais matokeo yake walau apate asilimia 50 kujumlisha 1. Lakini sasa hivi kama ilivyo ni kwamba anashinda kwa simple majority, jambo ambalo tunadhani sio sawa sawa. Kwa hiyo kama chama kikuu cha upinzani tulitoa mapendekezo kwamba mgombea urais walau apate asilimia 50 kujumlisha 1, kwa maana zaidi ya asilimia 50, ili kuwa na uhalali wa kuongoza nchi yetu. Lakini ibara ya 42 inasema kwamba rais mteule atangazwe muda ule ule. Kwa hiyo sisi tunadhani ni muhimu kwamba ndani ya siku 7 matokeo ya urais ndio yaweze kutangazwa ili kuwe na muda wa makabidhiano. Lakini ibara ile ya 67 kumekuwa na tatizo kubwa sana la kutengua au kuengua wagombea. Lakini ukisoma ibara ya 67 inaonyesha au inaeleza sifa za wagombea, ambapo zipo kwa mfano kujua kusoma na kuandika lugha ya Kiswahili au Kiingereza. Lakini inapokuja kwenye mchakato tumeona jinsi ambavyo wapinzani wanavyoenguliwa, lakini wenzetu wa CCM hawaenguliwi. Kwa hiyo tunahitaji ibara ya 67 ibaki kama ilivyo na hizi sheria za uchaguzi ziondolewe.